Waziri Mkuu wa Tanzania Dr. Salim Ahmed Salim yanatarajiwa kuzinduliwa jijini Dar es Salaam, huku wito wa kutaka kuwapo na utaratibu wa kuwa na makumbusho ya viongozi wa kitaifa ukitolewa ili kutunza kumbukumbu kwa manufaa ya vizazi vinavyokuja. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anafuatilia taarifa hii, yuko tayari kabisa kutuarifu.
Familia ya Dr. Salim pamoja na watu wa karibu wameamua kuwezesha hilo kwa kuunda makumbusho ya kidijitali kama anavyoeleza Ahmed Salim, mtoto wa Dr. Salim.
Tunataka kujenga historia mpya, na pia tunajua kwa safari tunaenda kwa sasa, wa vijana wanapenda kuangalia kwenye simu na accessibility ni kutoka kwenye simu. So tumeamua tufanye hii archive, ni digital archive. Sasa inajieleza mzee Salim ni nani, kwa sababu hiyo ni muhimu. Historia yake ametoka wapi mpaka sasa,
Ahmed ameeleza kuwa makumbusho ipo kwenye mfumo wa tovuti na itajumuisha vitu tofauti vinavyomhusu Dr. Salim ikiwemo picha zaidi ya 12,000 za matukio yake mbalimbali.
mahotuba, ma notes, personal notes zake na correspondences pia, barua kutoka kipindi alikuwa Umoja wa Taifa, pia alikuwa balozi wa India na China. Hizo zote na correspondence ni na hapa nyumbani na Ikulu au Wizara wa Nje. Na mwisho ni news clippings, magazeti alikata mwenyewe. Kuna clips ameipenda, amekata, tumetia. Kuna clips wameongea issues za historia yake, alafu key moments kwenye historia ya Tanzania na Afrika tumetia.
Kama anavyofahamika na wengi, mwanadiplomasia nguli na mwenye weledi mkubwa katika eneo hilo, ndivyo pia mwandishi wa vitabu na mwanahistoria hapa Tanzania Mohamed Said anavyomwelezea Dr. Salim namna alivyotekeleza vyema wajibu wake katika nafasi mbalimbali.
Mwalimu amewika nje katika sera zake za kimataifa, eh? Lakini sauti yake ilikuwa Dr. Salim Ahmed Salim. Mwalimu mchango wake kusini Afrika kulikomboa bara la Afrika Kusini, lakini nani alikuwa anasimamia mambo hayo? Salim Hashim Vita. Hao ndio walikuwa watu wake, na Mwalimu na Salim naweza kusema waliingiliana vizuri sana. Maana Mwalimu alikuwa anaijua, Salim alikuwa anaijua ile saikolojia ya Mwalimu, anafanya kama Mwalimu anavyotaka.
Alikuwa ni
Jenerali Ulimwengu, mwandishi nguli wa habari lakini pia ni mwanasheria, anasema kuanzishwa kwa makumbusho hii kuna sadifu utaratibu wa Dr. Salim Ahmed Salim ambaye alipenda kutunza kumbukumbu ya kazi zake, akikumbuka tukio la kupewa kazi ya kusoma majalada ya Dr. Salim alipotembelea ofisi yake huko New York, Marekani.
Nikasoma mafaili juu ya mafaili. Nimeondoka nadhani ofisini kuanzia saa 7 mchana, nimeondoka ofisini kwake karibu saa 6 usiku, na muda wote huo nilikuwa naangalia mawasiliano kati yake yeye na wakuu wa nchi na mawaziri wa mambo ya nje na wakuu wengine wa serikali wakizungumzia swala la yeye Salim kutaka kuwania ukatibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa mwaka 80 nadhani. Uchaguzi ulikuwa unakuja mwaka 81. Kwa hiyo alikuwa ameweka mafaili na yako pale ofisini New York, yako juu. Kuna ukanda wa juu umezunguka ofisi nzima. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kumbukumbu,
Jenerali anamtaja Dr. Salim kama mtu mcheshi anayependa urafiki na mtu anayefanya ujisikie vizuri pindi unapokuwa naye, hivyo kutaka ujio wa makumbusho hii iwe chachu ya kuwa na utaratibu wa kuweka kumbukumbu za viongozi wa kitaifa.
kwa sababu kazi tunazozifanya nyingi wanazozifanya hawa wakuu wa serikali, wakuu wa diplomasia, wakuu wa mambo tofauti nchini kwetu, hawazifanyi kwa niaba yao na familia zao, wanazifanya kwa niaba ya Watanzania. Kwa hiyo ni vyema basi Watanzania wajue ni jinsi gani walivyozifanya hizo kazi, walipambana na changamoto za aina gani, Na walitumia maarifa ya aina gani katika kushughulikia changamoto hizo walizokumbana nazo.
Makumbusho hiyo ya kidijitali ya Dr. Salim Ahmed Salim inatarajiwa kuzinduliwa rasmi kesho siku ya Jumamosi, shughuli ambayo itaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Kazi nzuri.